Mtazamaji, umeweza kuwatazama waimbaji wakiimba vizuri katika sikukuu hii ya Matawi, Yesu akilakiwa kwa shangwe kubwa katika mji wa Yerusalemu. Na tunaona Wayahudi wanawazuia watu wasifanye shangwe pale, wasiimbe, lakini Yesu anawaambia kwamba msipoimba ninyi mawe yataimba. Hosana mfalme wa Wayahudi. Lakini watu wanaanza kuinuka pale na kukataza wasifanye uimbaji na kusema mawe ataruhusu mawe yaweze kuimba. Pengine matawi na mawe, unazungumziaje swala hili hasa katika siku ya leo ya matawi?
Asante. Yesu anapotambulishwa kama ndiye mfalme, na mfalme hushangiliwa, hupigiwa kelele, lakini huyu ni mfalme wa kiroho ambaye wote kwa pamoja wa Kristo wote ulimwenguni lazima tushangilie kwa matawi, tukiwa na maanisha ya kwamba ushangiliaji wetu huwa unaendana na uhai na jinsi ambavyo tunafanya sherehe zetu tunaendana nazo. Sasa Yesu aliposema msiposhangilia ninyi mawe yataimba, kwamba yeye ndiye mwenye uwezo, anaweza akafanya mawe kama alivyosema yakawa watoto wa Ibrahimu. Sasa sisi ndio tumepewa uhai, sisi na Mwenyezi Mungu huyu, sisi ndio tumepewa uwezo wa kusifu, na hivyo basi tumsifu Mwenyezi Mungu, tumwabudu yeye tu, na hivyo kwa kupeperusha matawi tunaonyesha sisi kwanza ni matawi, tutanyauka, tukinyauka tutakufa, lakini kuna ufufuo na uzima wa milele. Kwa nini? Jumatano ya Majivu tunayachoma haya matawi na tunatengeneza majivu, alafu tunaambiwa tunapoanza Kwaresma ya kwamba wewe ni uvumbi na uvumbini utarudi, kwamba tubu na kuiamini Injili. Mwanadamu ni mavumbi, yanatokana nini? Na matawi. Kwa sisi tunafananishwa na matawi. Bali nikasema katika Yohane 15:1, Yesu anaposema mimi ni mzabibu wa kweli, baba yangu ndiye mkulima na sisi ni matawi. Tawi lisiloungana na mti ambaye ndiye Kristo, kwa kweli linakuwa linanyauka. Kwa hiyo tuungane na Kristo, tumsherekee anapoelekea kutukomboa kupitia mateso na kifo chake.
Na ujumbe hasa tunaopata pengine kwa waimbaji hasa, ama Yesu anasema msipoimba ninyi mawe yataimba. Nini kilitokea? Unaweza kutoa kisa kilitokea kitu gani mpaka watu wakazuiwa wasiimbe hivi? Unaweza kuzungumzia kisa kilichotokea siku hiyo?
Wayahudi wakiwa wanamtafuta Yesu, Yesu anapotokea kwenda Yerusalemu, Wayahudi walikuwa wakimtafuta wamue, hasa wale wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Kwa nini? Ni kwa sababu mafundisho yake yalionekana ni maarufu kuliko mafundisho ya Mayahudi na dini ya Kiyahudi kwa ujumla. Kwa Yesu alionekana kama mwana mabadiliko hii ambaye anaonyesha mafundisho yanayopendwa na watu, lakini ni mtu ambaye anasisitiza upendo, msamaha, huruma na vingine vyote. Na ndio maana katika mateso yake Pilato ama Kayafa, sio Pilato, Kayafa akasisitiza, nyinyi hamjui kitu, lazima mtu mmoja afe kuliko taifa zima liangamie. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipingwa na hawa viongozi wa dini, ingawaje watu wengine walimpenda sana Yesu. Kwa hiyo kwa kuwazuia wale wakuu wa makuhani na wazee wa watu, waliwazuia watu kumfuata Yesu, kuimba na kumshangilia. Ndio maana waliona wivu Yesu anapoenda hivyo. Ndio Yesu akamwambia, msipoimba ninyi mawe yatageuka na yataweza kumwimbia, kwa sababu yeye ndiye Mungu, anaweza akafanya mawe yakawa binadamu na yakaweza kuimba kwa namna hiyo.
Bado niko na wewe padre katika siku hii ya leo ya sikukuu ya Matawi ambayo inasherekewa kwa kishindo ulimwenguni kote. Tuwatazame waimbaji. Mtazamaji, hivi sasa waimbaji baada ya kuongea na padre, padre bado naye mpaka mwisho wa kipindi hiki cha nyimbo maalum za sikukuu ya Matawi. Na hivi sasa niwakaribishe waimbaji wafuatao waweze kuleta shangwe. Hosana, Hosana kwa mwana wa Daudi. Mtazamaji wangu, najua hata nyumbani kwako na familia yako unasherehekea sikukuu hii ya Matawi, wakati huu ukijiandaa na Pasaka, tukio kubwa kabisa ambalo linakuja mbele yetu. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.